Mikono yenu. Leo niko hapa kwenu kuja kuongea na nyie ambayo Dr. Samia anayachapa kwa awamu ya sita. Mimi nitaanza na mafanikio ya serikali. Ndo maana niliwaambia chapia Mama Samia makofi. Kwa muda wa miaka miwili ambayo Mama Samia ameingia madarakani, tena kwa kudra za Mwenyezi Mungu amefanya mambo ya ajabu. Ameboresha afya kama mwenzangu alivyosema. Yeye hela za COVID wenzake wakanunua barakoa na sanitizer, yeye akajenga shule na kujenga vituo vya afya. Nani kama Mama Samia? Lakini ndugu zangu, elimu, mwenzangu wa elimu kasema juzi hapa bungeni, wenzangu ni mashahidi, tumepitisha mtaala mpya wa elimu na sera ya elimu tumeiboresha, ambayo sasa watoto kuanzia shule ya msingi watasoma elimu ya amali, ambayo ufundi na utaalamu mtoto ataanza kutokea shule ya msingi. Anapomaliza shule ya msingi ataingia sekondari, lakini yeye ataendelea kama mtu wa amali na mwingine ataendelea na masomo ya kawaida. Kwa hiyo anapomaliza kidato cha nne, huyu anapewa cheti cha kidato cha nne, lakini ni cha uzuti, fundi umeme, fundi maji, technician. Mwanao anarudi nyumbani ana ujuzi. Mama Samia we! Kwa nini Mama Samia anafanya hivi? Tuna shida ya ajira na tulikuwa na shida ya mikopo ya 10% inabebwa, lakini hawa vijana wetu hawajui wafanyie nini. Lakini kama tukiwa na mafundi umeme 10 ndani ya mtaa wakajiunga kikundi, ukawapa ule mkopo wa 4%, watakuwa mafundi, wana vyeti na ndio watafanya kazi kwenye serikali zetu za mitaa. Hapo vipi wakina mama? Mama Samia kaweza? Kaweza. Sisi Temeke tuna mfano kule. Kuna madaktari walikuwa wana ajira, ndo tumeanzia mfano pale. Wamekopeshwa hela za halmashauri, wamejenga polyclinic na inafanya kazi. Kwao ni ya kwao vijana wameimiliki, lakini wanaajiri vijana wenzao ili kupunguza ukosefu wa ajira. Huyo ndo Mama Samia ninayemjua mimi. Huyo ndo Mama Samia, rais wa nchi. Lakini akija kwa wafanyakazi, wote sisi hapa ni wazazi wa wafanyakazi na wengine ni wafanyakazi. Nani asiyejua watumishi wa serikali walikaa miaka 6 bila kupata nyongeza ya mshahara, bila kupata vyeo vyao, bila kupata madeni yao kulipwa? Lakini kwa miaka miwili Mama Samia ameweza kupandisha watumishi 194,000. Lakini ameweza kupeleka trilioni 2 kwenye mifuko ya jamii ili wastaafu wetu waweze kulipwa. Huyo ndo Mama Samia. Mama Samia oye! Lakini hayo maendeleo yote yataletwa na nini? Maendeleo yote yanaletwa na mapato ya ndani. Sasa ndo maana inakuja bandari yetu. Ndo maana bandari yetu inaenda kuboreshwa. Sasa wasiotaka mema wanasema Samia kauza bandari. Utaulizwa swali, bandari imeuzwa? Mimi niliyekuwa bungeni nakwambia hapana. Bandari imebinafsishwa, nitakwambia hapana. Bandari imewekwa mkataba wa miaka 100, nakwambia hapana. Tulichofanya kama wabunge wenu ni kutoa ridhaa ya mkataba wa kwanza wa makubaliano, kama alivyosema Mheshimiwa Ikupa, kushirikiana kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai ili kuiboresha bandari. Mtauliza kwa nini awe DP World? DP World amejenga bandari kavu Rwanda. Kama amejenga bandari kavu Rwanda, hizo bidhaa anazotoa Rwanda, kopa, madini aina yote yatapita wapi? Ni bandari ya Dar es Salaam. Sasa huyo unamnyimaji ambaye tayari ana bandari kavu, ambayo tayari ukimweka yeye mizigo yote itapita hapa Dar es Salaam. Na hivi vyote tunavyofanya vinategemea mapato ya bandari.
Ndugu zangu, nyie ni wana CCM wenzangu, nyie ni wanawake wenzangu, tusikubali bandari itumike kama siasa, tena siasa za kiovu za kumchafua Mama Samia. Tusikubali kamwe. Na katibu mkuu kasema bandari isemewe na sisi wana CCM, lakini wana CCM kiwemo UWT, tusikubali mama azalilishwe, tusikubali mama aseme. Tusimame kwa umoja wetu na kumsemea mama. Mama anatutakia mema, mama anatupenda Watanzania. Ndio maana anaangalia hata bandari ili iongeze mapato, aendelee kufanya mambo ya Watanzania. Wacha wapige kelele, wacha waseme, lakini bandari itafanya kazi. Bandari italeta uchumi wetu. Kwa hiyo kwa swala la bandari, ndugu yangu, bandari haijauzwa, bandari haijabinafsishwa, bandari haijakodishwa, bado mikataba bado. Kilichopitishwa ni kukubali kwamba sasa ingia maongezi kati ya DP World na bandari yetu. Kwa hiyo wataongea, kama wakuelewana si basi, lakini tulichoshauri bungeni tuliwaambia nendeni mkarekebisha ambapo mnaona pana tatizo, ambapo na sisi tulipaona. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi ilivyosikivu, Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema dhahiri kabisa kwamba mawazo ya wananchi yatachukuliwa, yatafanyiwa kazi. Kwani watoe wasiwasi wana Kinondoni, bandari yetu iko salama, ila itawekezwa. Ni lazima tuwekeze kupata mapato yaliyo sahihi kama ilivyo bandari. Lakini ndugu zangu, nije kwenye haya yote yanafanyika kwa sababu ya kitu gani? Kwa sababu chama kina uhai. Hapa tukisema UWT mnajibuje? Tukisema UWT mara sasa, tusipoungana tuwezi tukawa jeshi. Tusipoongeza wanachama tuwezi tukawa jeshi. Tuinuke wote wakina mama kwa pamoja, tukaongeze wakina mama wa UWT. Na mnajua sisi ndo wapiga kura, sisi ndo wasaidia chama. Kwa tuinuke tukaongeze wanachama, tuinuke tukapige kura tukiwa kwenye umoja. Lakini chama chetu ambacho ni mlezi, wana kauli inayosema umoja ni ushindi. Kama tukienda 2024 bila umoja hatuwezi kushinda. Lakini wakina mama wa Kinondoni, Mama Samia oye! Mama Samia kaongeza mlango, kafungua mlango. Mama Samia ni kiongozi ambaye kiongozi sifa yake kutanguliza wenzio. Serikali za mitaa zinakuja. Wakina mama msiogope kuchukua fomu. Hakuna mwenye nafasi. Hakuna mwenye nafasi. Hakuna mwenye umiliki wa nafasi. Waamuzi wa nani amiliki ni wapiga kura. Wapiga kura ndo wataamua nani awe mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nani awe nani. Kwa hiyo muwe na udhubutu, msiwe na uoga, ingieni kwenye kinyang'anyiro pindi kinapofika. Lakini tukiwa wamoja, tuna kauli yetu ya kusema kwamba anapogombea mwanamama mpe tu kura. Hata Samia akichagua mawaziri wa kumsaidia hata kama ni wanamama, anaangalia sifa, anaangalia ujasiri, anaangalia ushirikishaji. Basi tunapoenda serikali za mitaa, hata kama tunapeleka wakina mama wenzetu, angalia yule ambaye anaweza akawatanguliza, angalia yule ambaye anaweza akawaunganisha, angalia yule ambaye ana maadili, angalia yule mwenye maono. Msichague kwamba mmechagua mwenye maono, anataka kutupeleka Kanani au anatuacha Misri. Mkiliangalia hilo mtafika mbali. Tukiliangalia hilo, uchaguzi wa 25 utakuwa mwepesi. Dar es Salaam tuna sifa moja, Dar es Salaam yote ni kijani, na wakina mama nguvu yetu ipo, ndio ilirudisha Dar es Salaam kuwa kijani. Basi tushikilie, tung'ang'anie kanzu hilo la kijani, tusiache likaondoka. Na dira ya uchaguzi wa 25, kama tunamtaka Mama Samia, Kama tunawataka wabunge wetu wa Chama cha Mapinduzi, dira ipo mwaka 2024. Kwa hiyo tukiharibu dira, ndo kama umejenga nyumba umeharibu msingi. Hata ungefanya mapambo ya aina gani nyumba itakuwa na kreki. Niwaombe 2024 tusimame kidete, tukirudishe Chama cha Mapinduzi ndani ya nafasi yake. Sasa kwa sababu wenzangu wote wameshaongea sana, sioni kama nina sababu ya kurudia rudia walioongea. Baada ya kusema hayo, nisiwachukulie muda. Mwenye masikio amesikia, mwenye kuelewa ameelewa. Hata kama tungekesha, kama hataki kukuelewa hataelewa. CCM oye! Mama Samia oye! Nawapenda sana Kinondoni, nawapenda Ananasifu, nimekulia Ananasifu. Nakupenda mwalimu wangu wa siasa. Asante sana.